Huu ni wakati mwingine mzuri ambao ningependa nikukaribishe katika uchambuzi sehemu ya kwanza wa kitabu ambacho kinaitwa Ishara za Rangi katika Unabii wa Ndoto. Na leo nitaanza moja kwa moja kuzungumzia rangi ya kijani. Katika ndoto ambazo binadamu mtu anaziota, always lazima kwenye hizo ndoto kuna aina fulani ya rangi ambazo unaweza kuziona, aidha jinsi ambavyo watu wamevaa, au kama unaingia kwenye nyumba fulani unaweza kuona rangi fulani, au kama ni mtu ambaye amekuja akaunganishwa na wewe katika ile ndoto, basi unaweza kumuona amevaa rangi za namna gani. Sasa zile rangi ambazo mtu anakuwa amevaa, maana yake zinakuwa na maana kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Sasa katika uchambuzi huu nitaanza na rangi ya kijani. Rangi ya kijani kikawaida huwa inabeba maana ya ukuaji. Inabeba maana ya ukuaji, lakini pia inabeba maana ya baraka. Inabeba maana ya baraka, lakini pia inabeba uzima. Inabeba tena maana ya uzima. Kwa hiyo unapoiona rangi ya kijani kwa ujumla, kwa maana ya chanya, unaziona hizo maana kwamba unaiona uzima, unaona ukuaji, lakini pia unaona matumaini na unaziona baraka. Lakini unapoiona rangi ya kijani lakini ukakuta kwamba imeunganishwa na kitu kingine ambacho kina tofauti. Kwa mfano, ndoto ambayo tunaizungumzia hapa ni ndoto ya mtu kuota kwamba amevaa nguo ya rangi ya kijani, lakini nguo ile imetoboka, ina matobo matobo. Sasa nimekwambia kwamba rangi ya kijani inabeba uzima, inabeba baraka, inabeba matumaini na pia inabeba ukuaji. Lakini kwa sababu zile nguo ambazo mtu yule alikuwa amezivaa nazo zina maana yake. Nguo maana yake ni nini? Nguo maana yake huwakilisha hali ya kiroho au tabia ya mtu. Huwakilisha hali ya kiroho au tabia ya mtu. Nguo inabeba hali ya kiroho au tabia ya mtu. Lakini nguo zilizochanika katika ulimwengu wa kiroho pia ni ishara ya huzuni. Ni ishara ya huzuni, ni ishara ya kudhalilishwa, ni ishara ya majonzi, ni tabu na dhiki. Kwa hiyo kuona mtu amevaa nguo ambazo ni za kijani, zenye rangi ya kijani, lakini zimetoboka, maana yake ni nini? Maana yake ni kuharibiwa katika ulimwengu wake wa kiroho. Maana yake ni kufilisika katika ulimwengu wa kiroho, ni kudhalilishwa katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo mapema sana, kama ni mtu ambaye umemuona amevaa nguo za namna hiyo, anahitaji kubebwa katika maombi, na ni maombi ya kufunga na kuomba, kwa sababu jambo hili ni jambo zito. Utukufu wa Mungu umeondoka juu yake na anastahili abebwe katika maombi yao, kwa sababu pia ustawi wake umeharibika. Jina langu ni Dr. Elisaria Pallangyo. Asante.